Usisahau kusubscribe, like na comment.
Hello Tanzania, uko na Omi Maswaga hapa katika kipindi chako The Street. Mada iliyoko mezani siku ya leo, kwenye mapenzi ni kipi kitumike zaidi kati ya uongo au kweli? Tunaingia zetu street ili kuchukua maoni mbalimbali na comment mbalimbali kwa wadau. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yako ya Geita TV. Ni Omi Maswaga. Unaitwa nani?
Naitwa Adija, jina lingine nite Mama Asnati.
Kwenye mapenzi ni kipi kitumike zaidi kati ya uongo au kweli?
Ukweli.
Kwa nini umesema ukweli?
Kwa sababu unapoongea katika mapenzi, unapoongea ukweli na mwenzio unapomwambia ukweli, inaleta uaminifu baina ya watu wawili.
Uaminifu kama upi?
Cha kwanza, kumwamini mwenzio ni kumwamini kwa kile anachokifanya, ukweli, akueleze kila kitu ukweli, asikufiche kama mwenzio. Na ukweli mwingine na uaminifu, unapomwamini mwenzio, unamwamini kwa kukueleza ukweli kwamba bwana mwenzangu anaponieleza hawezi akanifiche, ina maana kwamba hiki anachonieleza ni kweli.
Na vipi ukibaini kuwa wewe mwenza wako unamweleza ukweli alafu yeye anakuongopea?
Tajisikia vibaya sana,
Kivipi?
kwa sababu mimi namueleza ukweli, yeye hanielezi ukweli. Ni kwa nini?
Kwa hiyo unahisi ukweli ni njia sahihi ya kuweka mahusiano sawa?
Ndiyo, yaani ukweli unaweka mahusiano yazidi kudumu. Unapomweleza mwenzio ukweli na yeye anakueleza ukweli, kwa hiyo pale takiwa mnaelewana, na akishakuelewa mwenzio mnakaa vizuri, mnayajenga. Kwa hiyo hamna upishano.
Je, unahisi mwenza wako anakueleza ukweli?
Nahisi ananieleza ukweli kwa sababu naishi naye, anachonieleza na anachokiona, anachokifanya, nahisi kiko sawa.
Mambo vipi bro?
Haya, inakuwaje?
Shwari, unaitwa nani?
Sam.
Samwe.
Yes.
Katika mahusiano ni kipi kitumike zaidi kati ya ukweli au uongo?
Mimi kwenye maoni yangu naona kama vile uongo una nafasi kubwa kwenye mahusiano, kwa sababu ukweli siku zote hauaminiki.
Kivipi? Sasa unaona kama ukiingia katika mahusiano katika njia ya uongo na akaja kujua kwamba umemdanganya itakuwa ni mbaya zaidi.
Uongo una nafasi yake na ukweli pia una nafasi yake, sawa, lakini anaweza akaja akajua, lakini umemtengenezea mazingira fulani hivi.
Je, mtu ambaye unazungumza naye katika mahusiano katika njia za uongo, je, unakuwa umempenda zaidi au vipi?
Uongo unaanza unamalizia ukweli.
Kwa hiyo wewe kwako ndo unaona kitu sahihi.
Yeah.
Unawashauri nini vijana wenzako katika mahusiano?
Kwenye mahusiano. Ukweli ni kitu kizuri na uongo pia ni kitu kizuri, lakini tuwe wa kweli.
Naitwa Fabio Class.
Kwenye mapenzi kati ya uongo au kweli ni kipi kitumike zaidi?
Inategemea na mahusiano sasa hivi na mwanamke utakayempata. Maana kuna wanawake wengine wanaamini sana uongo kwenye mapenzi kuliko ukweli. Yeye ndo ataanzia, akianzia kukudanganya, unamsoma alivyo zeni, unaenda naye hivyo hivyo kiuongo uongo, lakini akija kiukweli zaidi, unaenda naye kiukweli ukweli hivyo.
Na vipi sasa umeingia katika mahusiano katika njia ya uongo na akaja kubaini kuwa umemdanganya, inakuwa vipi hapo?
Hapa kuna hatari ya kuvunja mahusiano, sababu kama ameamini ulichokuwa unamwambia ni ukweli, afu kumbe ni uongo, hapo kuna hatari kubwa ya kuvunja mahusiano. Lakini inategemea naye jinsi alivyo.
Ni kwa nini usizungumze ukweli?
Inategemea sana mwanamke mwenyewe alivyo. Kuna wanawake wamezoea kudanganywa, ndugu yangu.
Unawashauri nini vijana wenzako katika mahusiano?
Kama mwanamke ana mahusiano ya kweli na wewe ndivyo unavyomuona, ana upendo wa kweli, ukweli ndo unahitajika sana. Lakini kama unamuona haeleweki, inabidi jitahidi kutengeneza uongo ili ulinde mahusiano yako.
Naitwa Mariamu Hamisi.
Kwenye mapenzi ni kipi kitumike zaidi kati ya uongo au ukweli?
Yaani haswa ni uongo, maana ukimwambia ukweli mtu hawezi kukuelewa.
Kivipi?
Kwa mfano kama ndo wewe, ili umpate yule unayempenda kwa jinsi ya hali ulionayo, ina maana ukienda kumwambia ukweli, pengine inaweza ikawa ni ngumu kumpata au ikawa ni Rahisi kumpata, ila sana uongo unatumika katika mapenzi kuliko kila kitu.
Je, kama umemwambia uongo na akaja kubaini siku moja kwamba wewe ni muongo, inakuwa vipi hapo?
Ni kweli ataumia, lakini sasa inabidi utamwelewesha kwa baadaye taratibu mdogo mdogo ukiwepo naye katika mahusiano.
Unadhani mahusiano yanaweza kaendelea au yakavunjika?
Ni kulingana na moyo wake, kama atakuwa na moyo wa msamaha na kukubali ukweli atakaopewa, au kama atakubali kuwa muongo, kuna nili kutokuelewa basi.
Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Azraji Juma Isa Salum.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi fundi wedding.
Kwenye mapenzi ni kipi kitumike zaidi kati ya uongo au kweli?
Uongo.
Kwa nini umesema uongo?
Sababu wanawake wa sasa hivi hawaeleweki bila uongo.
Na je, umemdanganya, ameelewa kwamba umemdanganya, je, unahisi mahusiano yataendelea au yatavunjika?
Yataendelea kwa sababu yeye anachojali pesa.
Anachojali pesa.
Yeah.
Je, unakuwa umempenda zaidi au umemtamani?
Kwa sababu kwenye mapenzi ukishaongea uongo, wenda unamtamani au unampenda. Sasa sijajua nia. Kwa sababu walio wengi wanatumia tu.
Mwatumia kivipi? Sijakuelewa, ninyambulishie hapo.
Yaani walio wengi wanamhitaji kimwili alafu ana sepa zake.
Naitwa Serafini Mosha.
Unajishughulisha na shughuli gani hapa mjini?
Mi ni fundi sofa.
Kwenye mapenzi ni kipi kitumike zaidi kati ya uongo au kweli?
Naona kitumike ukweli,
Kwa nini umesema ukweli?
kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Na kwa nini usidanganye?
Unavyosema uongo unakuwa hauko sahihi, aidha hujampenda, lakini kama unampenda huwezi ukatumia uongo.
Kimfano, binti umemtamani sasa, je, hapo unaweza ukamweleza ukweli au ukazungumza uongo?
Nitamwambia ukweli, nitaongea hisia zangu.
Kama zipi?
Vyote vinavyotoka ndani ya moyo ambavyo ni vya ukweli, sio kumdanganya.
Sasa wewe huna malengo naye, alafu unamueleza ukweli, ni kitu gani hapo kinachofuata?
Kama sina malengo naye siwezi nikamwambia chochote.
Kwa bahati mbaya unakuta mwanamke unampenda, lakini uwezo wako ni hali duni. Je, unafikishaje ujumbe wako ili aweze kuelewa na yeye anapenda watu wenye maisha mazuri?
Kama hali yake yeye anapenda watu wenye maisha mazuri, mi natafuta level yangu.
Hello Mtanzania, tumezunguka sehemu mbalimbali kuchukua maoni kuhusiana na mada yetu iliyoko mezani inayosema kwenye mapenzi ni kipi kitumike zaidi kati ya uongo au kweli? Maoni tumekusanya, kazi kwako wewe kuchambua mtazamaji, kuangalia kipi sahihi na kipi si sahihi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yako ya Geita TV. Uko na Omi Maswaga nyuma ya kamera, niko na Maploso.
Usisahau kusubscribe, like na comment.